Kwa majina naitwa Patrick Kinoti Njeru kutoka Mukothima. Mimi niko na huzuni sana kwa sababu ile lugha rais wetu aliongea mstaafu hatukufurahia, kwa sababu anataka kulinganisha Wakenya, hatuna imani na yeye. Yeye alienda nyumbani kwa sababu sisi kwa watu wa Mount Kenya tulikuwa tunamsupport sana, lakini wakati wao vijana waliingia kwa kiti, anataka kuwatanganya wao, hawako na imani sana na sisi tunaambia Uhuru hivi, kama ameenda retire aongoye Kimani Ichung'wah na kina Kindiki waingie kwa serikali pia wao, kwa sababu hata wao wamezaliwa kama venye alizaliwa, na sitakubali kuingilia serikali. Hakuna Mkikuyu pale anakula ya pesa alikuwa amekula. Hiyo ndio huzuni yako naye, hakuna kitu kingine. Na atongojea mpaka 20 years iishe, Uhuru akiwa Ruto akiwa anakalia kiti akiwa na Kindiki.
Na sasa
Sasa ile kitu mimi naweza kuchangia hapo, sisi kwa Kenya hatuna ni kabila moja. Wakikuyu si ati ndio Kenya, tuko na kabila mingi sana ya Kenya. Kwa hivyo yenye naweza kuambia Mheshimiwa Uhuru aende polepole, akule ritaa yake polepole, aachane na viongozi wengine wafanye kazi yao.